Mmenipa jukumu la kuendesha harambee ambayo tumesema kanisa letu ama jengo letu linatarajia kutumia takriban milioni 20,600,000. Na niwashukuru pia mmeweza kunifikisha kwenye ule uwanja na tumeona mmeshaanza msingi. Niwaombe kwa umoja wetu hakuna kitakachoshindikana. Lakini pili, niwapongezeni sana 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 uongozi wa kanisa pamoja na waumini wote kwa jitihada zenu kubwa mlizozifanya za kuhakikisha mnajichanga, mnapata uwanja, lakini pili mnaanza ujenzi wa jengo la Mwenyezi Mungu. Sasa tuna makundi kadhaa na harambee yangu mimi, ndugu zangu, nitaomba kwenye mambo yafuatayo. Sawa sawa, eh? Nitaomba mwenye keshi, chochote ulicho nacho, mimi sichagui. Uwe na shilingi 100 ndio uliojaliwa na Mwenyezi Mungu siku ya leo. Uwe na shilingi 100 wewe mimi niletee. Una 50 lete. Una milioni 10 lete. Una milioni 20 zote tuchangie, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu utakuwa umetuokoa na sisi wengine. Lakini pili, unaweza ukawa huna fedha, lakini una ng'ombe nyumbani, una kuku, una mbuzi, una mahindi, una mbaazi, una alizeti. Sisi tuambie tu kwamba mheshimiwa, mimi sina fedha, lakini nina kuku wangu natoa kama sehemu ya mchango wangu, na sisi hizo zote tutakusanya na tutaenda kubadilisha, tutapata fedha ama vifaa vya ujenzi tunavyovihitaji kwa ajili ya nyumba yetu ya Mungu. Sawa sawa, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pili, kama leo utakuwa hujajaliwa, tutapokea ahadi pia. Kwa hiyo usije ukajiona mnyonge ukasema mimi sina kuku wala sina mbuzi na sina keshi. Tunakupa fursa, toa ahadi na utatuambia, sisi tutaweka hapa, tutachukua na mawasiliano yako, basi Mwenyezi Mungu atakubariki, na siku ikifika hiyo uliyotuahidi utatupatia huo mchango ili tuweze kutimiza lengo letu. Kwa hiyo hayo ama hivyo ndivyo tutakavyoendesha harambee yetu. Sasa na moja kwa moja naomba nianze kwa mtu yoyote, kwa chochote alichonacho. Mimi kama kiongozi wenu, lakini kama mtu ambaye mliniomba nije niwaendeshee zoezi hili kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yetu ya ibada, nitawachangieni shilingi milioni 2.
Ongeza vigelegele na makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Mbunge. Amen.
Niseme sasa michango yetu ama zoezi letu hili jumla itakuwa ni shilingi ngapi? Sawa sawa, eh?
Amen.
Jumla ya siku ya leo kwa kazi tuliyoifanya, harambee yetu tumeweza kukusanya ahadi pamoja na keshi shilingi 4,112,400. Makofi mengi kwetu.
Haleluya.
Sawa sawa, eh? Wakati huo sasa tumesema tuna mbuzi wawili, tuna gunia moja la mahindi pamoja na mifuko 67 ya simenti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naomba sasa
Kabla hatujafanya jambo lolote, tumkabidhi mweka hazina wetu amana yetu hii ambaye tumeipata leo. Ndio kusudia. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Kanisa likijengwa naongeza wacha Mungu. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana. Kusema ukweli, una moyo wa pekee. Utalipo na Mungu kama alivyosema Mama Salumu, kama alivyosema MC, Mungu ndo anajua. Mengine tumwachie Mungu.
Mke wetu ambaye Mungu amekubariki akakugusa ukafika mahali hapa. Yawezekana ukasema ya kwamba nimefika nimetumua vumbi, lakini kwa Mungu hazina hii na sadaka hii hakika unaikuta jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wote mliotumika mahali hapa kwa nyadhifa za serikali, nyadhifa za kimungu, ni kuambia ya kwamba sadaka unapotoa hakika unakuta umewekewa, kwa sababu haujamwekea mwanadamu, bali umeweka kwa Mungu ambayo haiishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu sana kwa mambo yote yaliyotendeka. Niseme kwamba Mungu awabariki.